Lakini NICOL sasa hivi anawekeza katika sehemu kuu tatu. Anawekeza kwanza kwenye equity side, kwenye hizi shares, listed shares, lakini anawekeza kwenye fixed income assets kama government bonds, corporate bonds na fixed deposits. Lakini vile vile ana product yake mpya anaweza kuwekeza kwenye real estate. Before hapo NICOL alikuwa na viwanda viwili, kiwanda cha kuprocess nyama na kiwanda cha kuprocess samaki. Baadaye aliviuza, alitoka kwenye hizi biashara. Namba moja, company type. NICOL ni aina gani ya kampuni?
Sorry, sorry, sorry Justin, kabla hujaendelea, Emmanuel Ndaro alikuwa ametoa proposal hapo kwamba hizo ratio ungetupa na industry average ndio tuweze kupata ulinganifu mzuri. Sijui kwako if this comment makes any sense.
Yes, it makes sense. Ziko huku chini tunavyoshuka kuna hizi highlights za mwaka 2024, ziko trends za hizi ratio zote ambazo tumeziona, trends zake kwa miaka ya nyuma imekaaje na average za industry average nazo pia vile vile tumejaribu kuzionyesha na hopefully tutazisema.
Sawa sawa.
Asante sana bwana Emmanuel Ndalo. Emmanuel Ndalo ni jamaa yangu na nafikiri leo ndo for the first time amejoin. Karibu sana kaka Ima.
Fantastic.
So NICOL ni closed ended fund yenyewe unaweza ukasema wanaojua UTT ni kama ka UTT, lakini sasa yenyewe hairedeem, hainunui vipande vyake, hisa zake zinakuwa traded katika stock market, lakini inafanya the same kitu kile kile ambacho funds nyingine zinafanya ni kuinvest kwenye hizi assets. Lakini kama nilivyosema, NICOL imeinvest katika maeneo matatu sasa hivi: equities, fixed assets na real estate. Tutakuja kuona kwa undani zaidi. Next page please.